Kipindi ambacho watu wengi sana wapo katika maandalizi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na unaweza ukajiuliza kwa nini sasa tunataka tuzungumzie juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lenyewe la majilio ni matokeo ya imani. Imani ndiyo inayokwenda kutengeneza hicho unachokitarajia kiweze kutokea kwenye maisha. Na ndio maana huyu Yesu Kristo alikuwepo kabla hajaumbwa mwili, alikuwepo, amehusika katika utendaji kazi wa Mungu, wa uumbaji wa Mungu katika roho. Na kipindi hicho yeye alikuwa ni roho. Kwa hiyo wakati huu anafanyika kuwa mwili, kuja kudhihirisha matendo ya mwili yaliyopo ndani ya roho. Anakuja kudhihirishwa ndani ya mwili, kuja kudhihirisha matendo ya roho ndani ya mwili. Kwa hiyo kitu cha pekee ambacho Mungu alikiangalia mpaka anamtuma, anamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kitu ambacho kilikuwepo ndani ya Mungu ni kuwapenda wanadamu au kuupenda ulimwengu. Na kwa sababu aliupenda ulimwengu ndiye akamtoa. Kwa hiyo hauwezi ukatoa kama hauna cha kutoa. Unatoa kulingana na kile ambacho unacho, alafu unakitoa. Kwa hiyo anamtoa Yesu kwa sababu alikuwepo. Asingekuwepo asingemtoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha kumtoa maana yupo. Alikuweje? Alikuwepo rohoni, na ndio maana Mungu ni roho, haonekani. Kwa hiyo alipoona watu aliyowaweka duniani, akawapa mamlaka, akawapa umiliki, akawapa utawala, kawaona kwa kweli shetani keshajichukulia wote. Nifanyeje sasa? Ni mtume mwana wake wa pekee ambaye ndiye alikuwa katika kiti cha enzi, wa pekee, ili aje ukomboe ulimwengu. Anafanyika roho ndani ya mwili, anatumwa malaika kwa tendo la imani, nenda kamtokee Mariamu, binti asiyejua mwanaume, binti ambaye ameposwa na Yusufu kama mchumba wake. Malaika Gabrieli anamtokea, anampasha habari ya kwamba utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na huyo atakayekuwepo ndani ya tumbo lako atakuwa mbarikiwa, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, na jina lake ataitwa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno lilitengenezwa katika imani ili liweze kufanya kazi katika mfumo wa mwili ndani ya Mariamu. Kwa hiyo Mariamu akawa anabishana na Gabrieli, anamwambia haiwezekani, kwa kweli haitowezekana mimi kuzaa kwa sababu ni bikira, simjui mume. Akasema haijalishi unamjua haumjui, ila neno lililotoka kwa Mungu ni hii, utabeba mimba, utabeba mimba. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo kwa macho ya kibinadamu haiwezekani, lakini kwa macho ya Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu unamwangalia hakuwa katika eneo zuri baada ya kuja kusikia mchumba wako Mariamu ana mimba. Alafu Anamwambia Mariamu, umetoa wapi hii mimba? Mimi sijui. Hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asema a. Akadhamiria sasa kumwacha kwa siri. Hii habari ukisoma ile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza 30 mpaka 33 unapata habari ya maelezo haya ambayo Mungu anamtuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Anadhamiria kumwacha kwa siri. Malaika sasa naye anatumwa kwa Yusufu, usimuache mchumba wako, kwa sababu mimba yake si ya kawaida, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shai kujiuliza, unamchumbia mchumba wako alafu unakaa baada ya miezi kadhaa unamkuta umekuwa mwaminifu kabisa. Achana sasa hivi watu wanachumbiana wanamaliza kila kitu. Amina.